Nimefika kwa kweli, nimeingia kwenye chumba walicholala wale watoto. Mimi sijawakuta kwenye jaba, nimewakuta wamelazwa chini, wamefunikwa nguo, lakini jaba nimeliona lina maji ni machache kuliko maelezo, ambayo kwa kina ya yale maji hayafiki, yani hayachukui rula moja, ina maana sentimita 30 kwa ujazo hayajai. Lakini kwa taarifa tuliyopewa ni kwamba wale watoto wamekutwa na mama yake wamekufa maji, wakati ule mama yake alikuwa ametokea mjini Singida kwenye kesi na mume wake.
Kwenye kesi na mume wake. Aliporudi alikuta hali hiyo, na inasemekana kwamba watoto wale alikuwa amewafungia, na wanasema ni kawaida yake kuwafungia watoto wanapoondoka.
Alafu walikuwa na kesi na mume wake, ndo anataka wampakazie sasa mume wake kama ameua wao watoto. Na alafu kingine tu nishauri tu majirani zangu tusio tunafungia watoto ndani.
Kwa huyu dada ambaye anayefungia watoto ndani alafu yeye anatoka. Kwa hili tukio sisi limetuchukiza sana. Mme wake alimfukuza mme wake akataka nyumba.
Nilivyoondoka watoto walikuwa wazima, walikuwa wanacheza, nikawachia na ufunguo kwamba jua likishawaka watoke nje wakacheze. Ni kila siku wameshazoea mazingira kwamba wanabaki ndani, wakichoka kucheza ndani, wakitaka kwenda kucheza nje wanatoka, wanachukua ufunguo, wanafungua, wanakuta hapo nje wanacheza na wanapika mchanga hapo nje.
Na kwa hatua ya kwanza ni kwamba watoto wawili wote imethibitishwa kwamba wamefariki. Kwa uchunguzi wa hatua za awali, chanzo cha kifo inaonekana kama watoto ni kweli walikuwa wanapata shida ya kupumua baada ya kulikuwa na maji humo ndani kwenye jaba. Kwa hiyo uchunguzi zaidi utafanyika ili kuweza kubaini chanzo halisi cha kifo cha watoto.